Naam, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Tulikwambia tukirudi studio, design kama tutakuwa napiga story na madada sita, lakini leo design kama wako moja, mbili, tatu, nne. So kuna wawili wana miss, au sio?
Ila last time walikuja watatu.
Watatu. So afadhali leo yeah, wamedevelop
So basically wamedevelop today. So tunaanza na yule ambayo hakuja before.
kabisa, right? Wako wawili ambao hawakuja kabisa, ndio?
Yes. Yes, two.
Yeah, tu. Okay, tuanze na wewe.
Oh my.
Unaitwa nani? Chukua mic hiyo hapo, ishikilie hivi.
Mi naitwa Nina.
Nina, eh?
Yes.
Wewe ndo nani kwenye madada sita?
Ni msanii wa Madada Sita. Ni mmoja kati ya wasanii wa Madada Sita.
Msanii, pigi ngoma, unapiga chombo chochote?
Hapana, naandika, naimba hivyo. Yes.
Kwa nini uliamua kuwa madada sita? Kwa nini kuwa mwenyewe tu dada mmoja?
Niliona ni wazo zuri ambalo uongozi walitoa kwa sababu hakuna kundi ambalo lipo Tanzania la wadada kama hivi. Yes.
Umejiunga mkubwa na naye mwaka gani?
Na mwaka wa 4 mpaka sasa hivi.
Good stuff, good stuff, good stuff.
Yes.
Tofauti yako na wakina dada wengine ni ipi?
Mimi kwanza ni kembamba kamodomodo. Alafu kwenye kundi letu kila mtu ana staili yake ya uimbaji.
I like that.
Yeah.
Mimi na uimbaji fulani kama na ladha za madrasa. Alafu kuna wengine wana ladha kama za kanisani. Yeah, so tunatofautiana. Hiyo ndio tofauti yangu kwenye kundi.
Yaani kwa hiyo unaimba kama bado singine kama unaimba injili
I have
Ah no, yani kibaibuda hapana.
hivi, si ndio?
Yani na
Ah, kipwani pwani
kama Kiarabu.
yes.
unamtoa nyoka pangoni hivi flavor fulani. Yaani ukimsifia tu yeye anajitenga mwenyewe. Yeah, I'm good.
Yeah.
Huku mambo.
Poa.
Unaitwa nani wewe?
Katrima.
Katrima.
Yes.
Kwenye madada sita una play role ipi?
First of all ni msanii wa Madada Sita and I'm dealing with dancing. Mara nyingi nakuwa nawaelekeza storms wenzangu.
Wewe ndo choreographer, si ndio?
Choreographer mwenzangu.
Choreographer.
Ulikuwa unasema?
Kuna kingine nimesahau pia jamani, mimi ni runner wa akaunti za Madada Sita.
Zote za Instagram.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo wewe sisi ndo tunakutumaga DM, wewe ndo unajibugi kumbe wewe.
Kwa hiyo tukiomba namba za, tunasema tunaomba namba za yule anayefanana na Gigy Money, unasikia
Naomba namba huyu dada. Yeah.
Na bana, lazima
Namba lazima sanajibu kama yeye. Sina simu, nimepoteza simu.
au anatoa namba yake yeye mwenyewe. Oh my God.
Shamjua mchawi wetu kumbe.
So, Dada Sita, welcome back.
Okay.
Na ni kitu gani kipya tunacho kwa mwaka huu?
Tuna nyimbo mpya ambayo tumetoa inaitwa Usingoje.
Yeah. Usingoje. Sasa let's say tufanye tu introduce tena watu wengine in case mtu anakuangalia kwa mara ya kwanza this time.
Yes.
Sababu sisi tunawakumbuka, lakini kwa mtu ambaye anaangalia kwa mara ya kwanza majina.
Ajue ni nani?
Naitwa Favorito.
Favorito, Bebelito, Despacito.
Favorito ndo. Hapa.
mtoto mlito.
Mwenzangu.
Kabidhi mic kwetu msikie. Mnacheka.
Mi naitwa Lizzy.
Lizi, eh? Umemaliza hapo, si ndio?
Lizzy Money, Lizzy Pesa,
Naitwa Liz Artist.
Liz Artist. Ah.
Na kwa nini nimejiita artist? Mimi na uwezo wa kufanya vitu vingi. Kwanza nitangaza, pili nasuka maweaving haya nini, masuala ya makeup. Hivyo.
How? Mbona sasa hujapaka makeup?
Masuala ya facial scrub unafanya?
Sasa mi sipendi. Hapana, yani
Sorry.
Unajua nimezoea maviving.
mimi ni na deal na vitu vingi apart from muziki, na deal na mambo ya salonist. Naweza nikakaa nyumbani nikajishonea mwenyewe vingi langu na likatoka vizuri nikavaa.
Jamani, huku tunamwitaga fundi kila.
Sijawahi kwenda salon na wala Madada Sita hajawahi kwenda salon.
Good stuff, good stuff.
Ni kwangu.
Wanakulipa au?
Yaani madada sita wana budget ya Mkubwa Fella
Huyu namdai huyu.
Hi.
wanaiweka pending. Budget ya Mkubwa Fella wanai minimize.
Oh, uh-huh, sure.
So, ni nyimbo zipi ambazo wewe yani mmeshaziimba madada sita wewe inakufurahisha sana kila ukisikiza unafurahi?
Ya kwanza Matobo, alafu na Usingoje new song.
Matope. Mato? Ah. Okay, ni ulijiunga Mkubwa na wanaye takriban miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Nilijiunga na mwaka wa pili sasa hivi.
Mwaka wa pili. Na vipi unaona kama manufaa yapo au ikitokea dili nyingine mtu mwingine akataka kumanage wewe peke yako fresh?
Kwa sasa hivi nategemea kufanya kazi kama kundi, yani tusimame kama kundi, yani mambo mengine sijafikiria bado kwa sasa hivi, mapema sana.
Okay, sawa. So tuzungumzie ngoma yetu mpya. Inahusu nini?
No, Sunini, Liz.
Kwanza kabisa ngoma yetu inaitwa Usingoje. Usingoje kwa sababu gani? Mara ya kwanza tumeimba Matobo na ni nyimbo iliyotuumiza sana. Tukafikisha ujumbe kwa Watanzania kwa maumivu tunayopata kwa aina tofauti. Lakini sasa hivi baada ya kulalamika wakapatikana vidume.
Mhm.
Sasa ngoja tuonyeshe mahaba, nini maana ya mapenzi. Kwa hiyo tukabidi napo tufikishe ujumbe kwa Watanzania.
Ngoja kwanza, subiri kwanza.
Ah, Hey.
Kwa hiyo mmeshapata vidume, si ndio?
No.
Tujamaanisha tumepata vidume eti ki reality hivi kwenye nyimbo, yani kwenye ideas, yani vichwa vyetu, idea zetu ndo
Ah, na aha. Kiuongo. Hebu subiri. Subiri hapo hapo.
Ngoja kwanza.
zimepata.
Subiri hapo hapo. Swala la kizushi haraka haraka, si ndio? Kimi, kabla tuja introduce ngoma. Kwanza mwanangu, tunakumbushana tu. Tarehe 13 design kama kesho tunakula bata kuanzia saa ngapi?
Yeah.
Saa 12 mpaka kuna kucha pale Mlimani City, Samaki Samaki. Na nimeshasema voucher ya kwanza imeshatoka, bado voucher ya pili ambayo tutaipokea tutapokea simu baada ya kucheki video ya madada sita.
Aha. Muda si mrefu tu.
Tuanze huko. Yes, tuanze huko.
Yes.
Una boyfriend?
Sina.
Ah!
Nikabidhi mic hapo. Nataka hata kujua kwa nini wewe je?
Ni mwongo.
Hapana, mimi sina.
Na wewe una hela.
Yes.
Tuje hapa Lizi. Lizi wewe je?
Sina.
Wewe.
Na
Na
Mi sijui naye.
unaye. Sawa. Afadhali kusema kweli, mpenzi wa Mungu ujue.
yani kama mtu oh my God. So unawezaje kupata idea ya kuimba nyimbo kuhusu mapenzi kama hauko katika mapenzi?
Huna mpenzi.
Yaani una mpenzi, yaani how can you relate?
Unaweza ukaimba nyimbo ukapata idea ya kimapenzi, kwa sababu mimi ni msanii na sifa ya msanii ni kuwa na mashairi mengi kichwani. Naweza nikaimba nyimbo, idea yangu ikawa maisha magumu, na nikaifikisha vizuri ujumbe wa maisha magumu, na sina maisha magumu.
Ndio hapo hapo. Tuicheki video.
Na labda nimepitia maisha magumu, na hapa jamani nimepitia kwenye mahusiano, kwa hiyo nimetumia experience yangu kuandika verse yangu.
Ya kuachwa.
Aha.
Lizi, sema Lizi shangai. Kama kuna hadi mawivu unayagonga. Oh, check video, press play right now.
Okay, tuangalie.
Unaona mageuzi yani.
I miguu, I was like, yeah, hiyo miguu like
Oh, Lizi good man, nini go. Wewe ndo unaelekeza hizi style.
Yeah.
Sasa hivi viuno uwe unaelekeza pia pole pole ujue.
What? Alafu wao wamegeuka nyuma zaidi, si ndio?
Niambie kama tuonesheni shorts hivi.
Unaambia director ni nyuma tu, piga kwa nyuma.
Anyway, it's a nice video, bonge moja na video pia ngoma iko poa sana.
Yeah. Thank you. Uh-huh.
Mmebadilika. Mnawezaje ku maintain ile kwamba huyu ashine, huyu asishine, huyu au tushine wote kwa wakati mmoja? Maana kuwa sita ujue ni wengi.
Yeah.
Hebu nipe nizungumze naye wewe.
Yani sijaelewa swali.
Yaani mko sita. Mnawezaje kusema kwamba wote tung'ae kwa wakati mmoja? Sababu unajua kila mtu ana hamu ya kutoka ang'ae yeye kama yeye.
Tung'ae kwenye kuimba au tung'ae kwenye kuvaa?
Kila kitu.
Kwenye kila kitu.
Of course madada sita unajua tunashirikiana alafu tunapendana. So mi siwezi nikamwona Favel amefanya kitu kibaya alafu nikakubali kiende. Siwezi kukubali. Nikiona amefanya kitu kibaya tunarekebisha, namwambia hichi ni kibaya, tunaweka sawa. Yeah, kwa staili hiyo nahisi tunaenda wote kwa sababu hatuwezi ruhusu mtu aharibu.
Vipi mpango wa solo songs, kila mtu na nyimbo yake kipeke yake peke yake bila kuwa sita ipo?
Kwa sasa hivi madada sita tuna mpango wa kufanya kazi kama kundi, tuna mpango wa kufika mbali kama kundi.
Okay.
Tuna mpango wa kupokea tuzo kubwa kama kundi. Tuna mpango wa kupeleka mziki wa Tanzania mbali kama kundi.
Okay, sawa. Ubebe mpaso wako.
Ana nini?
Abebe mpaso wake. Kwani wewe sikuubeba?
Unaweza.
Abebe mpaso wake. Oya, tuende kwenye short break, tukirudi bado tuko mjengoni, tunapiga story kadha wa kadha. Naam, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka time hapa. Hope you guys enjoying the show as much as we are. Watu kutoka Kampala, Nairobi, Mozambique, Zimbabwe, Congo, Kinshasa, Burundi. You guys are the best. Keep on sending in your comments via our Facebook page, which is www.facebook.com/atv.tv. Na hii ni time ya kudondoka na chemba yetu, right?
Yes. Kati ya Mmbea na Mnafiki unawezaje kuwatofautisha hao wawili?
Yes.
And unadhani nani mbaya kuliko mwenzake?
Tuanze huko.
Kwa.
Unamtambuaje Mmbea na Mnafiki?
Mmbea na Mnafiki mi naona kama wako sawa. Kwa sababu Mnafiki anakuwa yani kama anakuchola hivi, anakuwa anakuteta na mwenzie, yani kwamba anafahamu kitu chako, alafu anakuwa anakuchola yule sijui nini.
Sasa subiri hapo hapo. Huku kuna mtu kaguna akasema Unamtambuaje Mmbea na Mnafiki?
Bwana, Mmbea na Mnafiki ni watu wawili tofauti kabisa.
Waelezee.
Cha kwanza, Mmbea ni mtu ambaye anaweza akatoka hapa, kakaa na wewe anakwambia, "Ah, unajua fulani kakwambia hiki na hiki."
Mawazo yake sasa.
Unasema ah, kumbe. Alafu akitoka hapo anaenda tena kwa yule mtu mwingine anakwambia hivi akafanya hivi. Anamwambia Mnafiki ni mtu ambaye yani ana uwezo wa kuzunguka niseme.
Mnafiki. Tulia hapo hapo. Wewe mawazo yako.
Mmbea na mnafiki ni vitu viwili tofauti. Mmbea ni mtu mkweli, ila tu anafikisha ujumbe pasipo kuruhusiwa.
Mnafiki.
Labda ngoja sijamaliza tu.
Ngoja tuende haraka haraka, unajua muda uturuhusu.
Yani muda uturuhusu.
Aha, mnafiki Ni mtu ambaye ni yani, kwa lugha nyingine naweza kusema mfitinishi, yani mnafiki, anajua kitu changu, anaenda kumwambia huyu, alafu huyu ni
Mnafiki. Oya. Tungekuwa tuna kupuni wewe zimebaki, tungekupa. Sababu ndio umejibu vizuri sana.
Hamnaga nzuri na mbaya, kumalizia hapo kwa kifupi sana.
Sasa ameniwahi jibu langu.
Ndio lile jibu, ndio lile lile.
Ah, basi kama mna share hivyo basi it's all good pia.
True that. Mmbea ni yule ambaye anafikisha ukweli lakini pasipo kuruhusiwa.
Yes.
Mnafiki ni yule ambaye anafikisha kitu ambacho sio cha kweli ili mradi kuchonganyisha. True that, true that.
Kwa upande wangu mimi nahisi Mmbea sio mbaya sana, ila mnafiki ndo mbaya kwa upande wangu. Mimi Mmbea, mimi napenda wambea mimi.
Oi, shukrani sana kwa madada sita, no, yes, sita kasoro wawili kuweza kufika studio kwa siku ya leo. Mmetisha kinoma na ngoma mpya tayari imeshafika, nadhani mmeiona.
Sita kasoro.
Naitwa T-Walk 360, the best presenting town, Mr. Untouchable. Nilikuwa alongside
Vanilla Dama, follow me on Instagram guys, Vanilla Dama. Much love.
Naam, tulikuwa na Vodacom, aisee mmetisha sana. Sasa sikiliza. Sasa sikiliza, subiri wewe simama basi, cheza basi hata kidogo. Achia koti lako. Oya, bye guys, see you. Yeah.
Anamalizia kwa that song.
Anamalizia Lizi, weka nyimbo tumalizie eh.
Ukinigusa Nairobi,